Mulisikia nikitangaza kule kwa DCP. Hapa Malava wakati ya by election kulikuwa na maneno ambayo hamjaiona. Mliona mimi nilikuja nikakaa hapa Munjiti, nikaachana na mambo ya huko, sababu nilijua yale ambayo walikuwa wamenipangia. Waliua vijana wetu 14, 14 of our boys, 14 on the election day. Wakasema kwamba hawa vijana wakipelekwa mochari uchaguzi huo utakansoliwa. Walitupwa kwa mtoni, hakuna mili yao vijana tumeona mpaka leo. Sasa tukisema kwamba huyu mtu mpaka aende, msidhanie ni mzaa. Mimi nataka kuambia Aseka miradi, mambo ya kukuja hapa Khwisero unasema ati unafuata maendeleo. Unafuata maendeleo kwa mtu ambaye anaua watu wenyu. Ati pia wewe unasema ati unataka level 4 hospital. Yaani unaundia nani hiyo hospitali na wameua watoto wenyu? Mimi naomba tafadhali, mimi sio mzee, sitoshani na Atwoli, lakini naomba mniamini. Naomba nikiwapatia mwelekeo mnisikize, sababu mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha rais. Hakuna mtu amekaa karibu na William Ruto kuliko mimi, kwa Waluhya wote. Tafadhalini tusifate barabara ya huyu Kasongo. Nashukuru Aduda, umefata barabara mzuri, lakini ukienda kwa Kasongo, Aduda, kwa Kasongo, ukikuja hapa tumeng'ang'ana na wewe, alafu unaanza kusema sasa mimi sasa nimeamua kufanya kazi na Aseka, nimeamua kufanya kazi na baraza kwa sababu najua huko ndio serikali iko. Wewe utaenda one term. Hey, sababu hatuwezi fata watu ambao wanatuua. So your power is with the people. Munataka yeye aende kwa Kasongo? Aduda, kizungu usionge, usituambie kwa maneno ya maendeleo. Uko na kazi yako ni kuwakilisha watu wa Kisa East. Enda kwa County Assembly. Mimi nilikuwa MCA, sikuwahi elewana na Oparanya. Sio lazima uelewane na serikali ambayo imekaa tunafuata maendeleo. Wewe ongea kwa niaba ya watu wa Kisa East. Barabara zikiwa mbaya ongea. Hospitali ikikosa madawa ongea. Wamama wakishindwa kwenda kuzaa wasaidie, wabebe waende wazae watoto wanaitwa atuta. Si ndio?